Na mtazamaji, karibu tena katika sehemu ya Mizani ya Wiki. Tuko hapa tunazungumza, mjadala ushaiva. Mimi namwambia mgeni wetu Amos Kaburu kwamba mimi nimechanganyikiwa. Ananiambia sasa, kama mwanahabari umechanganyikiwa, lakini mimi kama nimechanganyikiwa na mwalimu amechanganyikiwa zaidi, ilhali yeye ndiye anayeweza kutekeleza ama anapaswa kutekeleza. Mambo si mazuri sana shuleni. Mtazamaji, karibu katika sehemu ya Mizani ya Wiki. Studioni naye Amos Kaburu ambaye ni afisa anayesimamia mipango katika shirika la Twaweza, na vile vile Jonathan Wesaya ambaye ni mtaalam wa masuala ya elimu, ili aweze kutueleza kuhusiana na changamoto ambazo zimeibuka katika sekta ya elimu. Watu wamechanganyikiwa. Wacha nitumie tu hilo jina kwa sababu baadhi ya shule ambazo za kibinafsi inasemekana kwamba wako sawa, halafu nimeambiwa hapa na mchanganuzi wetu kwamba hao ndio wana shida zaidi. Aweze kutueleza ni nini kinaendelea. Ukiwa uko nyumbani utaweza kuelewa hali halisi. Baadaye tutaweza kuzungumza na mzazi mmoja kwa njia ya simu, Eunice Wamboi. Vile vile unaweza wasiliana nasi kupitia mtandao wa Twitter @KTN News, @KTN Kenya na vile vile @MaryKilobi. Na swali letu hii leo ni je, umepokeaje uzinduzi wa mtaala mpya wa elimu humu nchini? Naam, karibu sana studioni.
Asante.
Heri za mwaka mpya.
Asante Mary. Heri nayo pia.
Asante.
Tumeanza mwaka mpya hasa katika sekta ambayo mnahusiana nayo sana, ikiwa na mkanganyiko. Walimu wamechanganyikiwa, wazazi wamechanganyikiwa, kila mtu. Sijui nyinyi mtaweza kutueleza, je, mtaala huu mpya ambao wamesema utekelezwe shuleni Wizara ya Elimu imeshinikizwa na serikali ambayo tuseme mfano ni rais ambayo inasemekana yeye ndiye anataka utekelezwe, ama ni nini kinaendelea shuleni na wizarani? Amos.
Asante sana Mary kwa swali lako.
Mm.
Nianze kwa kusema kwamba hali ya mchanganyiko iliyoko kwa sasa si jambo geni. Ni jambo ambalo linatukia wakati ambapo unafanya mabadiliko yote ambayo yanahusu kwa kiasi kikubwa, yani tunasema kwamba scale ambayo inatekelezwa kwa sasa. Kwa hivyo si jambo geni ambalo tunaweza kuwa tunakumbana nalo, na tumeona kwamba kila mara wakati ambapo pamekuwepo na kutekelezwa kwa sera ambayo inaathiri taifa nzima, panakuwepo na pandashuka na changamoto kama hizo. Wakati wa utekelezaji wa elimu, hasa baada ya Kenya kujipatia uhuru, palikuwepo na changamoto nyingi sana ambazo zilipelekea kuwepo na ile tume ya Ominde ya mwaka wa 63 ambayo ripoti yake ilipendekezwa hadi kufikia mwaka wa 64. Wakati wa kutekelezwa kwa mfumo wa 844 mwaka wa 84, mwaka wa 85 86, palikuwepo na changamoto nyingi kama hizo sana, na inatokana na kwamba zile changamoto hazikuweza kushughulikiwa vizuri, ndiposa kufikia mwaka wa 90 844 ikakuwa tayari ishabainika kwamba ilikuwa ishashindwa kufikia yale malengo yake. Wakati wa kutekelezwa kwa sera ya elimu ya bure ya mwaka 2003 palikuwepo na changamoto nyingi sana, hasa katika ule muhula wa kwanza. Tulipoingia katika sera ya kutekelezwa kwa elimu ya bure ya shule za upili mwaka 2008, zile changamoto pia zilikuwepo. Wakati tumekuwepo na mpango wa 100% transition, pamekuwepo na changamoto. Kwa hivyo ni swala ambalo bila shaka linakuwa kwamba litatarajiwa wakati ambapo unatekeleza mambo haya kwa kiasi kikubwa. Lakini kile ambacho kimepelekea zaidi kuwepo na mchanganyiko, manake huu mchanganyiko katika kuwafuata washikadau mbalimbali. Utaona kwamba kwa wazazi ni ile hatihati kwamba labda hawajaelewa kamili kwamba mtaala mpya unahusisha nini na kwamba ni nini ambacho walistahili kukifanya kwa upande wao. Na indicator moja ambao wanaitumia sana ni kwamba tununue vitabu gani? Manake labda shule zinasema kwamba mnunue vitabu, baadhi ya shule wanasema kwamba wasinunue vitabu. Lakini hili ni swala ambalo linaathiri zaidi wazazi ambao watoto wao wanasoma shule za binafsi. Manake shule za umma nyingi ni shule ambazo zinategemea ruzuku ya serikali ambayo ndio inanunua vitabu. Na ndiposa unapoangalia hata katika kule kutekeleza kwa pilot mwaka jana, shule takriban zote za umma hazikuwa na vitabu vya mfumo mpya wa elimu kwa sababu serikali ilisimamisha ile ruzuku ambayo ilitakiwa kuzipokea kutumia kununua vile vitabu. Kwa hivyo shule za umma hazikuwa na vitabu ukilinganisha na zile shule za kibinafsi ambazo zilitumia, sababu wao ni ile ada ambayo wanatoza wazazi, yani ile karo ndio inayotumika katika kununua vifaa vya mafunzo kama hivyo. Upande mwingine ambapo pamekuwepo na mchanganyiko kidogo ni suala la kuhusiana na wanafunzi ambao wanaenda katika darasa la 4. Na ni muhimu nafikiri kwa Wakenya waelewe kwamba mpango wa serikali ni mpango ambao unafaa Kuwa supported kwa kiasi kikubwa, kwa sababu iwapo tutaruhusu baadhi ya wanafunzi waanze kuingia katika mtaala wa darasa la 4, ilhali katika kipindi cha miaka miwili itamaanisha kwamba wao wanafanya mtihani wa kuondoka shule za msingi na kujiunga na ile junior secondary, itazua tatizo kubwa sana. Na baadhi yetu ambao tumehusika katika masuala ya utafiti tumekumbuka kwamba jambo mojawapo ambalo linaathiri sana sekta ya elimu nchini Kenya ni suala la kukosekana kwa usawa, ile unasema kwamba inequality. Na hii inequality inaonekana ukilinganisha shule za umma na zile shule za binafsi, maeneo ya jiografia, masuala ya kijinsia, wanafunzi walio na ulemavu na kadhalika. Kwa hivyo ni muhimu kwamba sera wakati ambapo inatekelezwa haitekelezwi kwa ajili ya wachache. Japo kuwa kwamba kila mwanafunzi ana haki, bali tujaribu kufuata ile kalenda, manake taasisi ya kuandaa mitaala nchini KICD ilikuwa tayari ishatolea utaratibu wa namna ya kutekelezwa kwa mfumo huo. Kwa hivyo kwamba zile shule 235 ambazo zilikuwa zimehusika katika pilot ya darasa la tatu, itakuwa bora kwamba pia wao waweze kusubiri ili kwamba kutekelezwa kwa mtaala katika darasa la 4 uenende na mpango jinsi ulivyo, kwamba kwenye kila mwaka tunaongeza darasa moja, kwenye kila mwaka tunaongeza darasa moja hadi tutakapofikia mwaka 2026 wakati ambapo KCSE itakuwa ishaondolewa rasmi kwenye mtaala.
Naam, Bwana Wesaya, sijui kama unakubaliana na Amos, nimeona ukimwangalia unaona kama kidogo kuna mushkil, ilhali yeye anasema kwamba inaeleweka na inatarajiwa.
Ndivyo, lakini si jambo la kueleweka na kutarajiwa kwa sababu ni utepetevu. Haya ni maisha ya Wakenya walio wengi mno. Hatuwezi kosa kupangia maisha ya hawa wachanga ambao ni jukumu letu kuwalea, alafu tuseme ni jambo la kutarajiwa. Serikali wakati Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake walipokuwa wakiwania kuingia uongozini, wao ndio waligusia kwamba wakiingia madarakani watabadilisha mfumo wa elimu nchini Kenya, kwani mfumo ulioko wakati huu wa 844 una matatizo mengi. Wakati mabadiliko haya yanafanywa, cha msingi ni kwamba ingekuwa vema kama tungerudi nyuma tuone mfumo wa 844 utepetevu na ulegevu wake uko wapi. Wakati tunaanza kuleta mfumo mwingine mpya, tuwe tumeziba hizo nyufa zote ili tutekeleze kwa umakini na ustadi kwa kuweka rasilimali pamoja.
Naam.
Kwa kubadili mfumo wote wa elimu duniani kote, kuna vigezo ambavyo huwa vinatumiwa. Kigezo cha kwanza ni kwamba malengo ya mfumo huo yameeleweka. Ukiniuliza mimi hapa, na mimi ni mtaalamu wa masuala ya elimu, sioni kama malengo hayo yameelezwa kinaga ubaga kwa Wakenya wote na wazazi ili wajue nini kinaendelea, kwa sababu gani mfumo unabadilika.
Naam.
Jambo la pili huwa ni vyombo na vifaa vinavyotumiwa kufunza na kutekeleza elimu hiyo.
Naam.
Wakati huu nchini Kenya hatuko tayari bado. Tarehe 31 idara ya kutengeneza mitaala imetoa kandarasi imeitisha watu wapeleke maombi wapewe kandarasi kutoa vitabu. Sasa itakuwaje tunataka kutoa vitabu Januari wakati shule zimekwisha funguliwa? Uchapishaji wa hipo vitabu unaweza malizika, kuchapisha, kusafirisha na kupeana kwenye shule unaweza malizika baada ya mwezi Machi mwaka huu. Sasa muhula huu wa kwanza watoto watakuwa wanafanya nini shuleni? Jambo la tatu ni kwamba rasilimali za kushughulikia mabadiliko. Alivyosema waziri wa elimu mwenyewe tarehe 15 Desemba mwaka uliopita, alisema kwamba angependa mtaala usitishwe kwa sababu ameona hakuna rasilimali za kutosha, walimu hawako tayari, vifaa vya kutumia haviko tayari.
Naam.
Lakini siku 7 baadaye akabadili kauli na kusema amekwisha ambiwa sasa mambo yote yatakuwa shwari. Na nadhani kuna mahali kuna mtu ambaye hasemi ukweli.
Naam, naam. Sekunde 30 tuchukue mapumziko.
Asante. Nafikiri kile ambacho anakisema Jonathan ni kweli, lakini hatuwezi pia kutilia shaka kwamba kuna swala la siasa Katika swala zima, na kwamba mambo haya tunapozungumzia juu ya kile ambacho kimekuwa kitukia, kuna yule ambaye anatakiwa ku take responsibility. Kwa hivyo si swala ambalo tunaweza kusema.
Ukisema siasa unamaanisha nini hasa?
Ninasema kwamba ni siasa, manake hata wadau ambao wanahusika katika mjadala mzima wamekuwa wale ambao wamehusika katika mchakato mzima, manake swala la kugeuza mtaala si swala geni. Na nakumbuka tukiketi na Jonathan KICC mnamo Aprili 2012 wakati ambapo pendekezo la ripoti ya Odhiambo lilikuwa likitolewa na kuwepo na haja ya kufanyiwa mabadiliko kwa mfumo wa elimu ambao ulipelekea kufanyika kwa NISA assessment ambayo KICD ilifanya baadaye na ripoti yake kutayarishwa na kuwepo na kongamano la kitaifa mnamo Januari mwaka jana la kupelekea kufanyiwa mabadiliko mtaala wa elimu.
Naam. Naam.
Unapoangalia namna ambavyo mchakato umeendeshwa mwaka wa 2018, kuna yale ambayo yalistahili kuwa yametekelezwa, na ni jambo la kusikitisha kuona kwamba hata wale ambao wanaitoa ripoti ya kusema kwamba nchi haikuwa tayari kuanza kutekeleza huo mfumo wa elimu, ni wao ndio mwaka mmoja pale mbeleni walikuwa wakisema kwamba nchi ilikuwa tayari kuanza kutekeleza mfumo wa elimu.
Naam.
Kwa hivyo ni vema kwamba pia Wakenya wakaweza kuwa makini na waambiwe ukweli, na wale ambao baadhi yetu ambao tuna fursa kama hii kukaa na kueleza Wakenya tuweze kusema ukweli kwa yale ambayo tunayajua kuhusiana na mtaala mzima wa elimu.
Naam, tutaendelea katika muda usio kwa mrefu mtazamaji, tupate mapumziko mafupi na kisha tarejea na kuendelea na mjadala huu ambapo hii leo tunazungumzia changamoto ambazo zinakabili sekta ya elimu. Tutazungumzia vile vile wanafunzi ambao wanajipata, kwa mfano mtoto wa kike ameitwa katika Alliance Boys, utampata mtoto wa kiume ameitwa kwenye shule ya Butere Girls, ilhali kuipata barua hiyo lazima ufuate utaratibu ambao umewekwa wa wizara. Je, wanakuja Nairobi ama wanaenda kwa wizara za maeneo yao? Kwa sababu wengi wamekanganyika na baadhi ya wanafunzi wamekosa kufika shuleni. Mtazamaji, tutazungumzia swala hilo katika muda usio kwa mrefu. Endelea kuwasiliana nasi kupitia mtandao wa Twitter @KTN News, @KTN Kenya na vile vile @MaryKilobi.